Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, leo tukumbushane kuhusu umuhimu wa mtu kuona jambo baya, jambo la munkar akalikataza, na madhara ya mtu kuona kitu kibaya halafu akakinyamazia, akatia zipu katika mdomo wake, madhara yake ni nini? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu anasema, inna nnasa, kwa hakika ya watu, idha raau munkara, watakapoona munkar, watakapoona mambo mabaya yanafanyika, la yughayirannahu, wakawa hawayakuyabadilisha, hawakuyazuia, hawakuwaonya wale wenzao wanaofanya mambo yale, au shaka an yaummahumullahu biikabihi, hakuna wasiwasi, inatarajiwa, hakuna mashaka kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atawaadhibu wale watu wote watakaokuwa wako eneo lile. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii ni hadithi muhimu sana kwetu sisi. Muislamu pale anapomwona ndugu yake katika mji, katika nyumba, katika kijiji, katika mtaa, katika kazi, mtu huyu anafanya jambo baya, ni haki yako kumkataza, kumzuia, kumwelekeza, kumfahamisha aachane na lile jambo baya. Lakini pale utakaponyamaza kuelekeza mambo mabaya na kuelekeza mambo mema, ukamkataza mtu hili ni baya usiliendee, na ukamwelekeza mtu hili ni jema lifuate, basi tarajia adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala pale itakapokuja, na wewe utakuwemo ndani. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kukataza maovu, na Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na adhabu zake. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.